Ambao tulikuwa tujapata bahati kwenda Iringa kwenda kumwona. Ah, huyo ni Kidali. Kidali njoo. Tajiri yuko ndani Vunja Bei?
Yupo ndani.
Yuko ndani. Eh bwana, hili unaolewa na rudi nyuma nionyeshe. Hili huu ni uwekezaji. Sasa Vunja Bei rasmi anatoka kwenye uuzaji maduka, uuzaji wa nguo, ameingia kwenye real estate. Njoo uone uwekezaji. Hapa namuita Chief Godlove na waita wasanii ambao mnajifanya mna hela. Wewe Chief Godlove unatembea na msururu wa magari, watu wanatembea na msururu wa nyumba. Wewe acha, unanipigia kelele, sio na rekodi. Fungua pande. Yes. Eh bwana, huu ni uwekezaji ameweka tajiri Vunja Bei, uwekezaji. Zungusha, zungusha. Mlitegemea Kidali atabeba viroba hivi. Kila uliambiwa soma ndugu yangu. Tajiri wapi? Tajiri huyu hapa, tajiri njoo. Tazama uwekezaji huu. Tazama uwekezaji. Naomba niwaambie wale mnajifanya mna hela. Mtu kama Chief Godlove unatembea na msururu wa magari, unatakiwa utembee na msururu wa nyumba. Anzia pale. Nyumba, nyumba, njoo, njoo, nyumba. Nyumba. Ah, hongera Vunja Bei. Hongera ndugu yangu. Hongera tajiri huyu hapa. Nimekuja kumpa pole na nitatoa tanzia kwa tajiri. Tajiri. Ah, hongera ndugu yangu. Ah, hongera sana. Hongera sana.
Ngoja Mwijaku yuko hapa.
Huyu amefiwa, nimekuja kumpa pole ndugu yangu. Sikubahatika kuja Iringa. Mimi siwezi kuwa mchoyo, nilikuwa na changamoto nayo unajua, lakini nimekuja kupa kwanza nikupe pole, lakini nikupe hongera. Jamani, tazameni uwekezaji: nyumba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Nyumba 22 gorofa. Ukiangalia gorofa yangu ya bilioni 1.3 ninayokaa mimi moja, yeye ziko 22. Ah, tajiri njoo. Ah, hongera tajiri. Ah, kaajiri hadi Waarabu. Mwangalie, mwangalie, ameajiri hadi Waarabu. Tajiri huyu hapa kuja bei. Hongera. Ngoja niingie ndani. Sasa sikia. Sikia, sikia, kata, kata. Unaweza usiamini kama huyu Kidali ambaye anazungukaga na Vunja Bei. Ndugu zanguni, aliyoko juu mngoje chini. Tazama anavyotembea. Kidali, Kidali ndugu yangu. Kweli nimeamini aliyoko juu mngoje chini. Maisha kweli. Kidali leo akutembea na bodaboda, wakuhangaika na matofali. Tazama. Nilikwambia tajiri hana undugu, akishaoa ameoa. Vunja Bei kaoa akamkimbia. Tazameni uwekezaji huu ndugu zanguni, tazameni uwekezaji huu. Yani kitu ninachompenda Benadi, tajiri amekupa kazi. Zamani Vunja Bei wakati unarekodi angetaka aonekane. Toka amekuwa tajiri siku hizi hataki kuonekana. Ah, kweli nimeamini pesa mwanaharamu. Hataki umaarufu, si ana hela. Unajua zamani alikuwa hana hela Vunja Bei. Akiona kamera anataka kuonekana, akiona kamera anataka kuonekana. Lakini toka amepata hela Vunja Bei, humuoni, unaona majengo tu kama hivi. Unaambiwa tajiri alipita hapa ameacha milioni 80 ameondoka. Yaani sasa hivi unamwona Kidali tu hivi, angalia. Saizi wako wanajaza swimming pool. Ah, Mungu akupe maisha marefu Vunja Bei ndugu yangu. Kipindi kile cha too much money, kila kamera ukiona unataka kuonekana. Sasa hivi tajiri umejificha, tajiri. Sasa hivi hutaki kuonekana. Yaani umejificha. Umekuwa kama madini au madawa ya kulevya, huonekani. Mungu jamani, Mungu tupe hela ndugu zanguni, Mungu tupe hela. Tazameni uwekezaji huu. Eh? Tazameni uwekezaji. Tazama garden hiyo. Tazama, msije mkajua zipo upande mmoja. Mmeona mpaka kule. Jamani. Msije mkajua upande mmoja. Msije mkajua upande mmoja kabahatisha ndurute. Beach ile kule mmeona? Majirani zako aina gani? Msije mkajua upande mmoja. Mnaona eh? Vunja Bei ametuacha mbali ndugu yangu. Sijui mganga wake nani. Ametuacha mbali. Jamani, kule ni beach plot. Ukija kukaa hapa, ukibahatika kukaa kwenye hizi apartment, moja kati ya kitu ambacho utaenjoy, hutotoka nje.